Wote kusikia, sipuuze la mgambo, kituo kusanyikia, mazuri mjuzwe mambo, Mashimba naye Shigongo, chaguo letu Buchosa. Mashimba naye Shigongo, chaguo letu Buchosa. Mengi tumeyasikia, tena twayashuhudia, sikio linasikia, wakati umewadia, CCM yanukia, kila kona kuwania, Mashimba naye Shigongo, chaguo letu Buchosa. Mashimba naye Shigongo, chaguo letu Buchosa. Kila aliye na macho haambiwi kutazama, ukiyakodoa macho utachoka kutazama, yaonekana kwa macho yalotendwa hizo zama. Mashimba naye Shigongo, chaguo letu Buchosa. Mashimba naye Shigongo, chaguo letu Buchosa. Sasa twasuka na kofi kichwani pametulia, Magufuli ndiye jembe, tumpe tena mitano. Magufuli ndiye jembe, tumpe tena mitano. Afya imeimarika, baba mama na mtoto, uzazi wasalimika, vituo vyote ni moto, wagonjwa wafarijika, huduma za moto moto. Magufuli ndiye jembe, tumpe tena mitano. Magufuli ndiye jembe, tumpe tena mitano. Tamati twatamatisha, nyundo tumeigongea, ukweli mmemetisha, kijani imebobea, Oktoba hakikisha, kila utu unagongea. Tumpe tena mitano, Magufuli ndiye jembe, tumpe tena mitano.
Nimegundua kwamba Buchosa kuna watoto wenye akili nyingi sana. Yaani you are very smart. Unanielewa? Yaani mna akili nyingi mno. Yaani ninavyowatazama, mbona hivyo nilikuwa nawatazama, mimi natamani siku moja Dar es Salaam mtanitafuta. Nitakapokuwa chuo kikuu Dar es Salaam, sio? Sikutazami kama utakomea hapa. Yaani nakutazama utamaliza form 6, au utaenda UDSM, au utaenda SUA, au utaenda St. Augustine, lakini lazima mfike chuo kikuu. Tumekubaliana? Tumekubaliana watoto wangu? Mambo mengine yote hayana maana. Cha kipaumbele chako sasa hivi ni shule. Kipaumbele chako ni nini? Huwezi kuwa star wa kila mchezo. Yaani huwezi kucheza mchezo wote ukawa star. Lazima uchague mchezo huu. Ronaldo anacheza mpira wa miguu tu. Sawa? Umenielewa? Usain Bolt anakimbia tu. Tiger Woods anacheza golf tu. Huwezi kucheza mchezo wote. Diamond anaimba muziki tu. Umenielewa? Kwa anacheza mpira wa miguu tu. Kwa hiyo sasa hivi cha kwenu ni elimu tu. Maishani mwako hapa mfanye mzazi wako ajivune. Usimuumize mzazi wako moyo. Kingine, make your country proud. Na kuhakikishia, jaribu kufanya nchi yako ijivune kwamba ina mtoto anaitwa fulani Samatta, si ndio? Your country proud. Nyinyi mnaweza mkaifanya nchi yenu ikawa very proud na nyinyi kwa sababu mtakuwa ma scientist. Unanielewa? Mtakuwa wataalamu wa mazingira, mtagundua dawa za magonjwa nyinyi. Unanielewa? Make your country proud. Mwisho, make God proud. Unanielewa? Kwa mimi naomba mkitoka hapa mjue tumekubaliana. Chuo kikuu tunaenda twende. Tunaenda. Kwa hiyo msisahau ya maneno. Unapotembea si kutembea nayo. Tumekubaliana mbele ya hawa watu wote na Mungu anasikia chuo kikuu mnaenda. Umeelewa? Kwa hiyo pambana mwanangu, soma kwa juhudi kubwa, teseka. Hakuna mafanikio bila mateso.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana.
Tikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.